Tupige tu serikali DJ Spider. Tunaongea hapa mbele tu kwa junction. Usichoke bana.
DJ Spider-Man.
Harambee! Harambee!
Kunyamaza mimi hauwezi. Sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, amani kaza mikono. Sikukuu ya kuosha dhambi zangu, tumekwisha kupatana, mimi wako wewe wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa ni
Haya, asante DJ. Mumias oye! Mumias oye! Nawauliza, munaniona vizuri? Pale juu munaniona? Pande hii munaniona vizuri? Huku munaniona vizuri? Na hapa nyuma munaniona vizuri?
Leo sidhani kama Ruto atatuweza. Leo sidhani kama atatuweza. Tumeombewa na Bishop Askofu mwenyewe na ametuambia kwamba Mungu yuko mbele yetu, si ndio? Mnaamini Mungu yuko mbele ya hii safari? Mimi nataka niwashukuru, manake wengi mnajua nikiwa hapa mimi niko kwa wakwe zangu, na kwa wakwe hauongei sana. Mulinipea msichana Wibo Makulu Saba, mumenionyesha upendo. Hakuna kitu kingine watu wa Mumias na wadai isipokuwa nyinyi wote mchukue kura ya kupiga ili tuwarudishe heshima ya jamii hii yetu katika taifa letu la Kenya. Walikuwa wanatudharau, wanatudharau sana, wanasema sisi bora tushibe, hatusumbui. Raundi hii tutasumbua hata kama tumeshiba bana. Hawa watu lazima watujue, si ndio? Mimi nataka niwaombe ya kwamba safari ambayo tunaanza hii tuweze kutembea pamoja, nisifike mahali nikute mmehepa bwana, si ndio? Sisi tuna sababu ya kufurusha huyu mtu anaitwa William Ruto kutoka kwa ofisi, manake ameharibu nchi yetu, kazi imemshinda. Saa hii anaita watu kwa State House moja moja akiwabribe na pesa. Nikirudi Nairobi nimwambie pia nyinyi watu wa Mumias mmengoja pesa yenu, si ndio? Pia nyinyi mnataka kuitwa huko, si ndio? Na msikuwe mmezubaa kama wale walikuwa huko juzi. Ukichukua 10K unamuitisha mtungi ya gas kama watu wa Ol Kalou. Unamwambia pia wewe uko na miguu unataka kuvaa viatu, si ndio? Transformer kama hii tumechoka kushare transformer. Kila mtu elekee transformer yake inaingia kwa nyumba, si ndio? Si hivyo ndio alifanyia watu wa Ol Kalou. Lakini mimi najua Ruto hana njia ya kuingia State House tena. Vile mnatuona hivi, tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule pwani, mlituona Taita Taveta, mlituona Mombasa, tumeenda Umasaini, mlituona kule Narok, mlituona Kajiado, tumeingia mpaka Nakuru, mlituona Nakuru, tumeingia mpaka Kisumu, na wiki ijayo tunaingia ndani ya kaunti ya Homa Bay. Huko kote hakuna kura ya Kasongo. Mnadanganywa na watu wengine hapa, ati hapa Mumias ndiye atatoa kura hapa Kasongo. Ati hapa Mumias ndiye atatoa kura. Hapo juu kuna kura ya Kasongo, hapo mbele kuna kura ya Kasongo, pande hii kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme kwa sauti moja, Mumias mnasemaje? Ati Ruto, Ruto, akanyage kiendana, akanyage kiendana. William Ruto anatakiwa ajue, mimi nimezaliwa hapa Mumias kwa hospitali ya St. Mary's. Wakati ambapo tulikuwa tunaenda shule, hii mashini yetu ya Mumias ilikuwa inalipa wazazi wetu, watu walikuwa wanaajiriwa kazi, hii mji ilikuwa inakaa kama mji ambayo inaheshimika. Sasa kwa sababu ya ile greed ambayo hawa jamaa wako nayo, ni afadhali wachukue barua za kuingiza sukari wapatie marafiki zao, alafu mashini yetu inakufa hapa, hatuna mahali ya kupeleka miwa yetu. Mimi nataka niambie William Ruto, tukiingia hii miaka inakuja hii, tukiingia hii mwaka inakuja hii, wewe na mabepari wako wa kuingiza sukari tunawafurusha nyinyi wote ili tuweze kurudishia mkulima wetu haki. Mnanielewa? Mnanielewa? Wakisikia Ruto anaenda, hata wao waanze kufunga nini virago, kwa sababu chini ya serikali ya Linda Mwananchi hatufanyi ufisadi sisi, hatufanyi ufisadi ambayo inaangamiza vijana wetu. Na mwisho kabisa, vijana oye! Vijana oye! Nyinyi vijana, kila siku wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho bwana, na hata hiyo kesho, hata hiyo kesho, wazee ndio wanataka kutuandikia vile tutaishi hiyo kesho yetu. Yaani hawezi kutuachia hata moja bwana. Mimi namheshimu mzee anaitwa Nyong'o, lakini mzee Nyong'o, wewe ungengoja miezi 12 vijana wachukue hii nchi ndio tuletee hiyo plan ya 2060. Hey, hawezi keti chini kuku na vifaranga ziandike ati vile zinataka kuishi mpaka 2060, alafu hiyo mpango unapelekea mwewe. Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kunaweza kuwa na mkataba kati ya mwewe na vifaranga? Inawezekana. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, miaka 5 ambayo tulikupatia imekushinda. Haiwezekani utupangie miaka ingine 30 bwana, hiyo haiwezekani. Wewe maliza uende, muda huu ambao umebaki.
Asanteni sana watu wa Mumias. Nataka niwakaribishe viongozi ambao wako hapa, ni wengi sana. Wewe tulia. Wachana na wewe kijana bwana. Wewe usipige wewe kijana, wachana na yeye bwana. Wachana na yeye. Haya. Sasa nataka niwajulishe wageni wako hapa, alafu kikosi ya Kakamega ichukue usukani, si ndio? Kwanza kabisa, kwa heshima kubwa watu wa Mumias, niwakaribishie Mheshimiwa George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia.
Haya. Harambee! Ndio Ruto atasikia. Nikisema harambee sema one time mpaka Ruto asikie, si ndio? Ajue Mumias imeongea ama namna gani? Harambee! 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 Mumias tumefika, hatujafika? Watu wetu, waje niwaambie, uongozi wa taifa la Kenya umelenga Mluhya. Mluhya yuko tayari? Mluhya yuko tayari? Ama nyinyi ndio watu wa kupenda watu wengine? Mko tayari wakati hii? Harambee! Harambee! Sisi tumesema jamii namba 2 katika taifa la Kenya mwaka wa 2027 ipewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Na sisi tukipewa nafasi ya kuongoza Kenya, tutahakikisha kwamba kila jamii inapata haki yake. Mambo ya kunyanyasa watu itakwisha, si ndio? Si itakwisha? Harambee! Harambee! Sisi tumezoea kusapoti watu wengine. Tulisapoti Jaramogi, tukasapoti Raila, ile matunda ambayo tulipata kwa maana kijana akafukuzwa. Juzi Osotsi akafukuzwa, Sifuna akafukuzwa. Wakati tunakuwa na nyumba yetu leo, hakuna kwenda kuomba hifadhi kwa nyumba ya mtu mwingine. Harambee! Harambee! Ruto anasema kwamba tutapiga kura alafu ataiba kura zetu. Anaota, si ndio? Komando akikuwepo, kura zaibwa kweli? Itaibwa kweli? Harambee! Harambee! Watu wetu sisi tunafunga Western. Wamekuwa wanategemea kwamba Western itasaidia Ruto. Ndiposa wameshika Mudavadi, wameshika Wetangula, wameshika Oparanya, wameshika Atwoli, wakisema kwamba kura ya kura ya kura ya Ruto iko Western. Harambee! Tumefunga Western, Riggy G amefunga Mlima, Kalonzo amefunga Eastern, Matiang'i amefunga kule Ukambani, kina Babu Owino na Orengo wamefunga kwa Jaluo huko. Formula ya Ruto ya kuingia kiti itatoka wapi? Ameenda jana, ameenda jana. Wakati wa Mluhya ugawanywa, hata wewe ni Muwanga, wewe ni Mkabarasi, wewe ni Mnyala, wewe ni Mwisura, wewe ni Maragoli, wewe ni Munyare, wewe ni Mbukusu, hiyo maneno imekwisha. Sisi wote ni Waluhya, jamii moja, kura moja. Harambee!
Haya, funga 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 funga. Muko tayari? Muko tayari? Ukabila, umasikini, wizi, wizi, Wetangula, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, UDA, UDA, Ruto, Ruto, Mudavadi, Mudavadi, Atwoli, Atwoli, ODM, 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 Oburu, Oburu, bloody fucking. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Bana befwe.